Akajikuta ameingia karibu katika vita za mpasuka macho aitwaye Mwiti. Mwiti na Amali Sonko wapigana vita kubwa kubwa. Oh my brother, thank you so much for the gift. Mwiti na Amali Sonko waamua kuvuana nguo. Amali Sonko afunguka akidai kwamba katika waganga katika wachawi eti na Mwiti yumo. Nikaambia Amali Sonko tueleze ukweli wa mambo yote, akidai kwamba eti mganga wa Mwiti anapatikana wapi? Anapatikana huko puitwae, kunaitwaje alisema? Malindi, kunaitwa Malindi. Kwa onyo kali kwa wanawake wote ambao wanamfuata bwanake ambao ni Peter Kioi chini ya maji na wengine kujifanya kunyongesha. Mwanamke huyo aitwaye Keti ametuma salamu na kusema kwamba hahitaji watu wa aina yoyote kumchanganya au kumwingiza kwenye vita za Peter Kioi. Yeye ameamua kuwa mpole na kucheza chini, hataki kuingia kwenye drama za kila aina. Na wanawake wote ambao mnajiingiza kwenye vita za bwanake, anawajua na anawaona. Siku akiamua kuanika one by one, anakuambia siku hiyo TikTok itasimama. Mnajifanya watu wa karibu wa Peter Kioi na huku chini ya maji nyinyi ndo mnamwangamiza. Keti ametuma salamu kwa mwanamke mmoja mwingine aitwaye Mafla na kumwambia kwamba ana uwezo wa kumfata Saudia huko akamuoa meno mdomoni na kufunga kwa kinembe, kwa sababu Mafla hana heshima na huku anapewa unga na huku anaendelea kumtukana Nancy, kumtukana Keti. Majirani, kama mnavyojua, Keti hanaga maneno na mtu, ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ana mind business zake. Sasa basi, wanakuambia Waswahili, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wanawake wote wa Amerika ambao mko kwenye inbox ya Peter Kioi na kwenda kujinyongesha by force, mnamwaga maji ya okra ambayo hayana vitamini, mtakuja kuanikwa hivi karibuni. Vita kubwa yaendelea kati ya Amali Sonko na mwenzie Chupi Kitenge, waamua kuvuana nguo mbele za watu, huku Amali Sonko amekuja na chupi ambayo inapima tani 700. Chupi hiyo katikati ilionekana ina mavi ya yelo, nikajiuliza labda huyu atakuwa ni King Master alienda kumtembelea Amali Sonko akasahau chupi hapo. Majirani, chupi hiyo ukiitazama na jicho la kumanina ilikuwa inapima kilo 772 huku ina mavi ya Blue Band kwa umbali. Aidha, nimeamua kuchukua simu na kumpigia King Master atueleze chupi yake iliwezaje kufika kwa Amali Sonko. King Master atueleza za ndani kabisa kwamba yawezekana kwamba Amali Sonko alivyoongea na client wangu Cindy alimtumanishia hiyo chupi iweze kuwaka. Chupi waka, nyota waka, kila kitu waka. Popote ulipo, tunaomba tangazo letu kutoka kwa Mchina aweze kutuburudisha. Mchina, nyota waka. Karibu sana brother.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
Waka. Waka. Hey! Nyota. Nyota.
Babu, unasemaje?
Nyota.
Hapo nyota inawaka.
Iwake.
Babu, pesa ngapi?
Waka milioni.
Babu ni 28.
Milioni.
Ni milioni ama ni elfu?
Milioni.
28,000. Sawa babu, nitatoa majina nitawaandikia.
Sawa. Sawa.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
Iwake. Waka. Waka.
Asante sana, nyota itawaka babu.
Itawaka.
Lobo shaka tafaya. Hiyo ni pepo. Shindwe, shindwe, shindwe.
Sasa fire where tena? Kwani unanifire mimi tena? Gavana Mchina, kwani unanifire mimi tena? Haki dunia sina maneno, hii TikTok itanijani. Hii dunia na mambo. Eti jirani TV na waka moto. Si mmesema tuwake. Sasa unaniuliza TV na waka, kwani si tulikubaliana tuwake? Tulishakubaliana ni kuwaka.
Mambo ni kuwaka. Mlienda kuturoga mkajua mnatumaliza, kumbe mnatutengeneza. Ni mambo ni kuwaka. Sasa umenistua nikajua labda nimetembelewa ghafla. Majirani, ghafla binvu, vita kubwa yaingilia kati. Amal Sonko mmoja aamua kutembea na upepo wa bahari. Majirani, kama mnavyojua, Amal Sonko ameamua kukimbilia nyota, badala imuwakie Nyarkwajaneko na Jennifer, inamuwakia yeye safari hii. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Akajikuta ameingia karibu katika vita za mpasuka macho aitwaye Mwiti. Mwiti na Amal Sonko wapigana vita kubwa kubwa. Oh my brother, thank you so much for the gift. Mwiti na Amal Sonko waamua kuvuana nguo. Amal Sonko afunguka akidai kwamba katika waganga katika wachawi eti na Mwiti yumo. Nikaambia Amal Sonko tueleze ukweli wa mambo yote, akidai kwamba eti mganga wa Mwiti anapatikana wapi? Anapatikana huko puitwae, kunaitwaje alisema? Malindi. Kunaitwa Malindi. Nikaambia Amal Sonko unamsingizia Mwiti, unamsemea uongo, Mwiti hajajenda kwa waganga. Akaambia Bosskhan, nilimpeleka Mwiti Kilifi, nikampeleka na Malindi. Vita yao ilikuwa kubwa sana. Hapo ghafla binvu ndipo Amal Sonko ameblokiwa, mambo yakachemka, akaenda kufungua kwake. Aidha ni majirani, mwanamke bomba aitwaye Sandra ameamua kuingilia vita hizi na kusema kwamba atasimama na Nyarkwajaneko pamoja na mwenzie Jennifer, awapeleke kwa mganga original, mganga ambaye hatawaambia waka, atawaambia zima. Mganga huo atawasaidia na nyota zao zitawaka kisawasawa, na kama kuna kitu kibaya ambacho Amal Sonko amefanya kitaweza kumrudia. Na hivi karibuni msishangae kumwona Amal Sonko anaokota makopo. Woto woto niingize kwenye mudi niweze kupata namna ya kunywa maji ya upako. Maji ya upako yanapatikana kwa kipenzi cha watu. Niingize kwa yeboyebo nyimbo ambayo tumemtunuku dada yetu Nancy. Thank you.
Simamie vizuri ufalme wako.
Nakuru. Taburu. Bosskhan, mbona unaweka nyimbo ya Wakristo na wewe ni nyimbo wewe? Mbona tukipiga kaswida hapa ulalamiki Olundu Meru kumanina? DJ weka ngoma chana shetani huyo. Haya. Yepo, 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 mimi na we. Yepo, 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 mimi na we. Tawale sasa. Toba kama Taburu. Asante sana DJ Wotowoto, asante sana kwa nyimbo nzuri ya kumsifu Mungu pia. Asante sana.
Nyota waka, Bosskhan waka, Makende uwake. Ngoja ni block mtu. Kuna mtu anakuja kunitusi from nowhere. Mna makasiriko sana. Moderator mko wapi yani? Block, confirm. Before oh my fucking days. Let me screenshot you. Then I will deal with you later then. Thank you. I will deal with you later. Pale ambapo nitaenda kutafuta mama yako alikufa lini, baba yako alizaa watoto wangapi, mama yako alitoa mimba ngapi, pale ambapo nitagundua ulirogwa mara ngapi, pale ambapo nitajua historia yako, ulibaka wanawake wangapi au ulibakwa na wangapi, yani historia yako kiujumla. Asante sana, makofi kwangu. Makofi kwangu. Yani mnajisikiaje yani? Wewe unatoka from nowhere, una makasiriko, umelala njaa, umeshinda njaa. From nowhere unakuja kwa live ya mtu unaanza kuabuse na kutukana mtu ambaye ako niko dunia yangu, niko kwenye dunia, wakakuroge ufe kwa sababu from nowhere I don't know you but unakuja kunitusi yani. Unajisikiaje? Unajisikiaje unanitusi afu mimi nacheka? Yani unamtusi mtu na makasiriko lakini yeye ana aidha ni majirani. Kuna vita kubwa ambayo inaendelea chini ya maji. Vita ambayo inaendelea ni kati ya Nihani na mpenzi wake ambao waliachana aitwaye Kamotho au YBK. Nihani naona bado haja move on. Hii sasa ni kuwaeleza kinachoendelea sasa. Nihani bado anaendelea kupigana vita. Na Nihani wanaomponza ni watu ambao anaingia nao live. We Emma, anaitwa Emma, Emma Chiri. Punguza mdomo. Emma, wacha hizo vitu. Nihani anapochekanyagwa, it's because of you. Thank you Abujubuju, thank you for the gift. I really appreciate. Thank you so much. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Emma Chiri, wewe ni msichana mrembo. But Nihani ndo anatukanwa. So wacha kumpatia advice ambazo hazina vitamini. Unakuja kumwambia kwamba baada ya kuona YBK anakaribia kwenda kwa interview, ameitwa kwa Obinna kwa interview, but at end of the day, badala mpigie mtu makofi na maisha yaendelee, mnaanza kumjaza ujinga huyo msichana ambaye anaitwa John Cena. Nihani, at end of the day akija kuaibishwa, nyi mko pembeni, hakuna anayemtetea. Kuja hapa, ngoja ni block mtu, ngoja. Oh, una bahati umeongea kitu kizuri. Ni kidogo ndesha kaola. Unaona, Stella yuko hapa, tunamkanyaga Stella every single day, but at the end of the day nyinyi ndo mnampatia mambo ambayo hayaeleweki, mnampatia information ambazo si za kweli, mpaka anasema oh, mimi ningetaka kwenda kwa Obinna, ningeshaenda before, aliniita nikakataa. Hayo mambo yote yalikuwa wapi? Hayo mambo yalikuwa wapi? Mbona hukuongea before Nihani? So Nihani, nyinyi ndio mnakuja kumchokoza client wangu, na mwisho wa siku ambao unasababisha unaingia kwenye mtego kama huu hapa ni kina Emachiri. Ni Emachiri, Emachichi, sijaelewa. Emachiri. So Emma, please, sina ubaya na wewe, sina shida na wewe, but mwache kumuadvise Stella ujinga. Mwisho wa siku akikanyagwa anakanyagwa peke yake. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mwache, mnachokifanya sio kizuri. Hivi YBK akitoka huo akaanza kuja kumtukana huyo msichana, mtasema naonewa? YBK hajamzungumzia Stella popote pale, but nyinyi wanawake ndio mnasababisha huyu Stella anaingia kwenye mtego na anakuja kutukanwa. Sasa mumwache afocus na maisha yake. Mambo ambayo yanamuhusu YBK mwache yaishie huko yani. Mwache ujinga bwana. Emma, wache hizo mambo yani. Please. Please, please nakuomba yani. Nimeangalia FYP mpaka client wangu ananitumia, anaambia Bosskhan hii hapa, nikamwambia stop. Usijibizane na kitu, wanakuchokoza but usijibizane. But at end of the day ukiangalia Nihani anaambiwa maneno.
Anaambia funguka. Eti wewe, yani ni hani anaonyeshwa namna Obinna yeye ni wa chini yake, yeye ni wa juu. Hataki kwenda kule. Emma, mbona wewe hujaenda kwa interview? Mbona hujaenda kwa hiyo interview? Ila kwa kuwa client wangu wa IBK ameenda, ndo mnaanza kuumwa na kupiga propaganda. It is not good. Sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. Na ndio maana nawaambia hiyo ni setup. Ni setup ambayo mnamsetup huyo msichana, mwisho wa siku aanze kukanyaga kwa internet, apate depression, huku nyinyi mkiendelea na tap tap zenu. Majirani, adui ya mwanamke ni mwanamke. Sio vizuri. Hata mimi, hata kama tunakunywaga chai ya huyo Emanani ya Stella, sometimes namuonea huruma, ni mwanamke bwana, ni msichana, bado ni mdogo. Hakuna aliyekamilika, kila mmoja na mabaya yake hapa. But kumzungumzia kila siku haipendezi, sio shangwe, sio vizuri. Hizi vitu zitabaki hapa kwa internet, mtoto wake ndo yule atakuwa atayaona yote. Sio vizuri. So watu ambao mnamshauri Nihan, punguzeni ushauri, pelekeni watu wa kwenu. Inatosha. Inatosha kumweka kwenye midomo ya watu every single time. Na wewe Rich Kamunge, unatudanganya uko 23 na jicho la kumanina limeenda kunionyesha una miaka 43, 43. Yaani ni triple, ni double. Unatuambiaje uko 23 na cheti chako cha kuzaliwa, certificate yako inatuonyesha 43? Ulikuwa na maana gani? Age go. Ndio maana ulipanda jana hapa nikakuangalia mashavu, nikanaangalia kwa umbali, nasema huyu ni Chebukati. Kidogo kidogo sura ya JB inaingia na kutoka. Kidogo kidogo namuona Chupe Kitenge kwa umbali. Najiuliza huyu ni 23 kweli? Rich Kamunge 23 lini? Leo napata certificate yako nimepewa na Moses Kai, anaitwa nani? Moses anaitwa nani? Moses nani? Kairui, nani? Kirui M. Moses. Moses Kuria. Ananiambia wewe ni age go kwa sababu yeye mwenyewe ni age go. So mwache kupunguza miaka. Mimi niko na miaka 81. Malimbuzi aliwaambia eti niko 61, akanipunguzia miaka. Kama age go ni age go, mujikubali. Mwache kupunguza miaka kuonekana mna miaka midogo na sura zenu ni za zamani. Alituma 80K, alituma wapi? Hajatuma. Si huyu hapa. Rich Kamunge, kuja hapa. Alituma wapi? Ulituma wapi? Na miwani yake unachomelea, fungua mnani tukusikie. Ni yeye kwani huyu? Ndio yeye. Rich Kamunge, unmute.
Ni gani Bosskhan?
Shida ni ile ambayo umekuja kunidanganya jana mbele ya watu. Unakuja tunataka kumpiga vita kijana watu na hujatuma hela. Anawasha taa. Eti taa waka. Nyota waka ili uonekane. Kwa nini ulinidanganya?
BK, mimi sina IG.
Risiti yako iko wapi hapo? Nionyeshe hapo sasa.
Aya, sasa wacha nikuambie kilichotendeka.
Huyo mwanamke anacheka pembeni na ni Ejigo naye.
Sistangu.
Ni ule wa jana, sio huyo. Mrembo, ana shape kidogo. Anyway, kwa nini ulinidanganya? Usinieleze oh ilikuwa hivi. Kwa nini ulipanda hapa ukaniambia nimeshamtumia pesa?
Aya, wacha nikuambie kitu kilifanyika. Na kama uko na mtu ambaye anaweza saidia saa hizi nitamtumia. Kitu ilifanyika ni hii. Mimi nilituma kutoka kwa akaunti yangu ya kazi. Alafu after kutuma ikapigwa reversal. Nikajaribu kukutext IG, mimi sina akaunti ya IG, niko na ya Facebook. Ningefanya nini?
Kumanina funga. Unazima kwa nini nashika Mungu iko hapa? Sasa basi, hiyo pesa itume. Ngoja nitafute mimi. Jirani.
Tafuta mtu nimpe sahi.
Kuna mtu ngoja mimi naye ni nani? Ngoja nichague mtu hapa kwa comment section.
Chagua mtu ako na shida tumpe kitu.
Ngoja. Mungu si ni mwema siku zote.
Sauti kiasi iko na iko.
Tutaigawanya kwa sababu ilikuwa ni 80K, si ndio? Tutaigawanya kwa watu wanne.
Hamna shida.
Asante sana.
Nipe.
Moderator uliopo hapa, chagua mtu yote ambaye unamtaka, nipandishie hapo juu.
But to be honest, to be very very honest, mimi was happy. I sent, it was reversed cause nilituma na bank. Na nimekutumia message kwa IG, angalia tafadhali.
Nitaona. But ikiwa tunaenda kulifanya hapa liishe, hii kitu itoke, alhamdulillah.
Okay.
Moderator panda, huyu apande. Kuja hapa.
Nipe watu watano niwape kila mtu 2,000 2,000.
Rishkamunge, hayo ndio maneno sasa. Hayo ndio maneno. Moderator mwenye power ni nani kwa hapa ambaye atanisaidia?
Ndo na message ya IG.
Ona huyu hajanifollow. Wewe Vero Sam, hata hujafollow baba lao kipenzi cha watu, unasema eti mimi where? Toka hapa Saitwani.
Aki pole, nilituma ikapigwa reverse, but niko nayo, nitatumia mtu.
Wa kwanza huyu hapa. Nimemuona. Maisha ni mafupi, wata hiyo pesa iende sadaka kwa watu wengine ili itoke yani.
Sauti.
Okay, utanisaidia kupandisha. Huyu naye hana bahati. We demu uliopanda, network yako haiko sawa. Fungua kamera, pesa inakutoroka.
Niongeze sauti.
Fungua kamera, pesa inakutoroka we msichana.
Unaweza weka kidogo.
Unaona hana network na kipara chake kwa kitoka.
Si basi Bosskhan, nifanye hivi, kwa sitaki kushinda hapa, nataka kupiga Jameson yangu nikisikiza chai. Uniambie moderator wako mmoja nimtumie hiyo pesa agawaie watu wako. Kama iko sawa.
Mwele, nani kwa Kenya? Ngoje, nani kwa Kenya?
Cheers.
Nani moderator huko utatusaidia hiyo kazi? But Rishkamunge, si utulie hapo tutume hela haraka haraka tu iishe.
Nataka kusikiza chai. Bosskhan, nina chai ya rafiki yako. Kijana fulani hapo amenichokoza, amenichokoza, kumbe amenipeleka na mbuzi kwa mganga. Mbuzi ya black na kadot ka white. Nitakupa hiyo chai.
Utayaongea vizuri. Anaitwa nani? Wewe ambao umepanda. Washa kamera. Wewe unaonekana vizuri. Wewe pesa unataka ya nini? Wewe umependa.
Sema tu mtu na shida.
Huyu amependeza bwana, amevaa mpaka ameweka mawigi ya rangi rangi. Wewe umependeza, wewe pesa unayo. Huyu ako vizuri. Moderator, so nisaidie kupandisha kama uko hapa. Nisaidie kupandisha mtu ambaye huyu hapa. Na wewe aliwahi kunitukana lakini haina shida. Mubariki. Huyu aliwahi kunitusi lakini tuishaye kumsamehe yani. Bariki huyu hapa.
Nipe namba tu.
Network yake iko hivi, zigizaga.
Shida gani tena?
Zinacheza wote wawili hata huyu.
Hello,
Haya.
07.
Fungueni kamera.
Sawa, acha nifungue.
Changamka, uache uchungu, unasubiri kitu gani? Hata wewe unasubiri tukwambie ufungue kamera. Yaani nakubembelezea pesa. Si ningemwambia Rishkamunge nitumie hiyo pesa gift. Lakini nimesema hapana, ni ya kwenu.
Kama wacha basi nifanye hivyo nitumie kitu. Gift.
Hapana, usinitumie mimi.
07.
Simu, fungua kamera. 07 where?
Mi sijui kufungua. Mi sijui kufungua.
Hiyo hapo nimekutumia. Kama ufungui kamera ushuke hapa chini. Hamjui kilichowaleta hapa. Fungueni kamera. Kila mtu apate 2000 ulikuwa nayo wewe unataka kupewa 2000 mbili hapa. Changamkeni.
Nimefungua BOSSKHAN.
Sasa wewe umeshafungua.
0 07.
Tunaanza na huyu hapa. Huyu baby girl huyu.
07 07 900 63
900. Yes, 900
363
363.
63 363 07 900 63 363 07 900 63 363
Oh yes, 07 900. Aha. Yes. Aha. Na namba yangu tafadhali usiitangaze. This is my personal
07.
Usitaje namba.
number.
Sawa sawa sawa.
Na uende saluni.
Lucy, Lucy. Unaitwa Lucy Wanjiru?
Eh, eh,
Done.
Na uende saluni eh?
eh, ni mimi Santi.
Uende saluni.
Muulize kama amepokea.
Umepokea?
Sawa
Umepokea?
Haijafika, haijafika, haijafika bado.
Ah, unaweza confirm yangu imeshanirudishia. Lucy Wanjiru.
Confirm. Na uende saluni maana naona mambo sio mazuri kidogo.
Confirm kwanza.
Aende saluni akatengeneza nyota.
Lucy, ukipokea tuambie, and please don't share my number. That's my very personal number.
Mi sijafika.
Sawa.
Tumalizane na mambo hapo hapo juu.
Haijafika. Ikifika nitakuambia.
Sijapa. Imefika.
Ikifika nitakuambia.
Lusu angalie.
Haijafika.
Mkifika mna mute mpaka tuwapatie mic.
Haijafika BOSSKHAN. I think network haijafika.
BOSSKHAN, nikutumia receipt kwa IG.
No, tulia kwanza. Twende kwa mtu mwingine. Huyu tutarudi kwake. Tuangalie pia naye kama itofika.
Sawa.
Twende kwa Lin huyu hapa.
Hauna sauti.
Lin, unmute, unmute. Nimekumute sababu sitaki echo. Baby girl, tunasubiri pia utuambie kwamba umepata hujapata, utatuambia.
0702 301
Utataka
221.
But huyu hakai shida, huyu ako na pesa.
Akai shida huyo usitupe.
BOSSKHAN huyu ako na pesa.
Huyo hapana, nimekataa.
Ah, BOSSKHAN.
Tafuta hapana.
Ah, ah.
Tafuta mtu mwingine. Hapana.
Haya. Wewe inasemekana wewe unakaa pesa.
Aki, I swear.
Hapana. Huyo hatutumi.
Ah, nimelemewa kununua dawa
Dawa ya nini? Mpaka unacheka.
ya mtoto, ya mtoto,
Unajua hata
Ndũgetikĩre Liz ndũgatũmĩre ũcio.
ya mtoto.
Hapana.
Comment section tuambie wala tutumie ama mtu mwingine. Aki hakai shida.
Eh, huyo hapana.
Unajua kuna yule mtu mwenye unaona ako pabaya.
Eh, huyo hapana.
Mama, acha tusaidie mtu mwenye ako pabaya.
Eh,
Please.
ameangushwa. Pea huyu. Pea huyu. Tuanze na Alan.
Alan 07?
Unmute Alan. Unmute cha upara. Pole pole. Unmute kijana Ali Alans, si Alans. Unmute. Eh?
07?
0707
07?
ni ya nini?
0707
Ni ya nini?
45 13 48.
Anapewa pesa ya nini huyo?
Ya mtoto. Ndio anaonyeshana ya mtoto.
Mtoto afanya nini?
Hai, siwezi. Mola ni.
Asa, bosana
Rish,
Alafu BOSSKHAN,
Rish, wacha nishuke niangalie. Wacha nishuke niangalie M-Pesa
Ukishuka kukupandisha itakuwa
Alan,
balance.
ni ngumu. Ukishashuka hapo utopata.
Alan,
Ingia kikombe ukaangalie message.
Alan,
Kwani lazima ushuke?
Sawa.
Alan, umepata?
Alan umepata?
Acha- Bado acha niangalie, bado haijakuja.
But please BOSSKHAN, si tusaidie tu mtu ambaye ako na shida, mtu ambaye anaweza tuambia shida yake ni gani. Because kuna mtu anakuja hapa jumbe apata pesa ya pombe.
Hapana, ngoja tusikie kwamba kama Alan amepata. Asipopata nitakwambia uitume wapi kwa pamoja, then atanisaidia hiyo kazi.
Sawa.
Alan umeangalia message.
Hawa wawili wa confirm mpaka huyo baby girl. Mimi naweza kutumia messages.
Bado
Nishikamunge mbona huyu ni mtu wa pia asema hajapata.
Really, do I look like I'm crazy? Wachani kunipigia simu. BOSSKHAN, let me flip ndio waone ni ukweli nimetuma. Wa kwanza alikuwa anaitwa Lucy Wanjiru.
Ngoja.
Umeona wa kwanza Lucy Wanjiru? Umeona?
Majirani mnaona?
Umeona?
ya zimefika, ya imefika.
Zimefika.
Kuna ya Lucy na kuna ya Alan.
Thank you so much, Rish.
Sawa. Sawa.